Ulimbwende hapa Tanzania. Tuna walimbwende wengi ambao wanatuwakilisha nje ya nchi na ndani ya nchi, lakini tasnia hii kwa hapa Tanzania naona bado haijapata mwamko, ingawaje iko muda mrefu sana, kama vile ambavyo tasnia zingine za burudani kama vile mziki. Tunaona sasa hivi wasanii wanalipwa na mziki unawalipa kabisa vizuri mpaka wanaendesha maisha yao, lakini tasnia hii ya ulimbwende, ambapo kwa nchi zingine za nje ni tasnia ambayo ina pesa sana na walimbwende wanakuwa na hela sana, wanalipwa hela nyingi sana kwa ajili ya endorsements wengine, na pia kuvaa nguo za kurepresent brands mbalimbali, ndio hizo endorsements. Sasa ndio maana leo tukamwalika mlimbwende anaitwa Nila Bernard. Yeye ni mwanamitindo lakini wa hapa Tanzania na pia anafanya kazi nje ya nchi. Atatuelezea vizuri zaidi kuhusiana na tasnia hii na pia na stori yake, yeye ametoka wapi na sasa hivi yuko wapi na anaelekea wapi. Nila, karibu kwenye kipindi.
Karibu Nila.
Asante sana.
Karibu sana, nimegundua kwamba nyinyi ni mapacha watatu.
Umeona hizo?
Unajua hata mimi nimekuja hapa nikasema what?
Umeona hizi eh?
Yeah.
Nyinyi ni mapacha watatu.
I was like, wow.
Yaani ndio unaona.
Ndio nimegundua sasa hivi, nilikuwa sijaona.
No, I noticed the minute I walked in, I was like, oh wow.
Basi nyinyi ni mapacha watatu na hii ndio trending hair sasa
Yeah, hii ni
Yeah,
hivi, trending style.
trending hairstyle.
inabidi tufanye iwe trend. Just launched it.
Ishakuwa
It's a trend.
Mimi hapa ndo nimesema kwamba hii ndio trending style kuanzia
Officially.
watu wakiona hivi, si
leo rasmi official.
It's official.
unajua kwenye dada ndo hivyo.
Yeah.
Subiri niwaambieni. Mimi basi Nila, in my head nilikuwa najua anaitwa Nila David. So mimi right?
I don't know why.
I don't know Nila David imetoka wapi. Nila Bernard, right? So every time namuita Nila David, nimepigia simu Nila David, ananiambia ah ah, sio Nila David, Nila Bernard.
Bena.
Yeah, baby.
I'm like, okay, aya. And then yani it's like Nila, but sasa hivi ishatoka hiyo
Umembatiza.
Okay. Okay, great, great.
David tayari nishapata Bernard. My apologies.
Okay. No problem, no problem.
Karibu kwenye show. Wewe tuanze na wewe.
Asante sana.
Hii ukitoa kwamba umebarikiwa urefu, lakini mapenzi yako na ulimbwende yalikuwa yametoka wapi?
Mhm.
Yaani ilikuwaje mpaka ukapenda kuwa model?
Ah, kwa mimi yani sikuwa, yani kwanza kabisa ninatoka kwenye familia ambayo yani haya mambo ya urembo urembo sijui yani watu wanakuangalia like what are you doing. So ni kitu ambacho sikuwahi kukifikiria kwamba nitakuwa involved in. Sawa, nimekulia huko Arusha na nilikuwa naitwaga Miss Migungani kwa sababu ni wakati na Miss Migungani ndo nilipokulia, mtaa nilokulia.
Miss nini?
Ah.
Na wakati niko mdogo nilikuwa mwembamba sana, yani I've always been skinny. So wakati Miss Migungani, Miss Migungani, lakini sikuwahi kufikiria kwamba nitakuja kupursue sijui umisi au model in any case. But 2013 nilienda kuja kwenda tu yani for fun. Nakumbuka it was my birthday week na nilikuwa najidea tu kwamba okay, what can I do just for fun? And kuna dada yangu mmoja kaniambia nenda kajaribu Zanzibar Fashion Week. So nikaenda nikajaribu na nikapata Zanzibar Fashion Week. And then I walked the show a month later. Alafu baada ya kuwalk the show nilifanya vizuri na mwenyewe nikajiona kabisa, okay, this feels so good.
Ile ndo ilikuwa mara ya kwanza wewe kwa 2013.
Yeah, that was my very first time. Yes.
Nivana tulikuwapo Zanzibar Fashion Week at the time, yes.
Yes, Zanzibar Fashion Week. That was my very first time. Na ile kutembea nadhani yani there's something about, yani nili realize pale there's something about walking on the runway ambao everybody anakuangalia and the pride, the joy, the confidence and everything. Nikaona wow, this is so good. Wow.
Haukuogopa ile kutembea mbele za watu vile?
No, kwa mimi nilikuwa na enjoy. I was like, wow, this is so good. Wow.
Ah.
You understand? So from there alafu nimekutana na watu wengi wakaniambia you should pursue this, you should pursue this, and I was like, okay. A month later nikarudi Dar, kuka kuna wanatafuta Tanzania Top Model, wakawa wawakilishi kutoka mikoa mbalimbali. Nikaenda nikajiunga, nikakaa kambini mwezi mzima. Nakumbuka hadi nilidodge chuo kwa sababu I was supposed to finish mitihani, lakini I was like, no, I've went to school my whole life, wacha nipumzike kidogo, nikae yani nipate hii vacation mwezi mzima. Tulikuwa tunakaa Giraffe Hotel. I was like, mwezi mzima vacation, wow. So nikakaa and over time una develop yani more feeling about the thing kwamba nikaona okay, nakuwa around girls kwa sababu na dada zangu, so I love the idea of being around girls.
Mhm.
Afu nimekuwa pia na kaka yangu, kwa most of the time sikuwa na spend with a lot of girls around me. Kwa hiyo kukaa na girls around me, I was like, oh, this is so much fun. I was like, okay. So from there I kept, una keep growing kwamba inside unaona, okay, this is something good, I can pursue this. And then it hit me wakati nimeenda Egypt ambapo nilikutana na watu that was like kuiwakilisha Tanzania baada ya kushinda Tanzania Top Model.
Ulienda Egypt kufanya nini? Aha, ulishinda, yes.
So yes, so nikaenda kuiwakilisha Tanzania na mashindano ya dunia yalifanyikia Egypt. So wasichana 42 kutoka sehemu mbalimbali duniani and kila mtu, alafu pale ndo nikaja kugundua okay, kumbe naweza kufanya hichi kitu, kwa sababu at the end of the day nilipata taji la best photogenic, na mimi hata kupiga picha it was kama naotea otea tu. I didn't know, yani it was, yani sio kitu ambacho unajua eh.
Wewe mwenyewe ujishangaa.
Ni kwamba yani unajua Kwamba wow, me. So nika realize kwamba okay, maybe there could be something in there. Hebu let me keep going.
Mm.
Alafu wasichana nilikutana nao wakawa wananishauri, maybe you should do this. Kuna msichana nilikutana naye, ni South Africa, then she was signed with Boss.
Mm.
Akaniambia ukija South Africa, Boss Models watakusign right away.
Mm.
Nikasema okay, maybe I'll come. Kuna agencies from Italy wakawa wanataka kunisign from wakati niko Egypt. I was like, okay, so this is real. And I was like, okay, labda hebu labda ni pursue this.
Mm.
Na nakumbuka nikarudi nyumbani kwa sababu I was supposed to go for my degree that year, my first degree, but then nikawaambia nyumbani, okay guys, naomba hebu break ya shule kidogo, niende South Africa, alafu nikienda I see how this works for a year.
Mm. Mm. Mm.
Nikiona yani haina mpango, I'll come back, nitaendelea na shule.
Mm.
Lakini since I went, I never made it back.
Shule, bye bye school.
Ukurudi. Da, utakuja kutuambia na experience yako ya kwenda kufanya modeling nje.
I never made it back. Yeah.
Okay, mimi nataka utuambie kwa sasa hivi tasnia ya ulimbwende hapa nchini Tanzania unadhani inaheshimiwa, na kama haiheshimiwa labda ni kwa nini?
Mm.
Mi nadhani bado haiheshimiwi, na haiheshimiwi kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu hata yani kuna watu wanaheshimu, kuna watu hawaheshimu. Watu wanachukulia wengi kama utani, watu wanachukulia kama ni sehemu ya kupatia umaarufu, sehemu ya kujulikania. Ilhali hii ni kazi ambayo yani mtu mwingine ni kama daktari, wewe huwezi kuniambia daktari anatoka eti ili akajulikane yeye ni daktari. No, yeye anaenda kufanya kazi yake kama daktari kwa sababu amesomea hicho kitu, which ndo kitu ambacho mimi nimejifunza au wakati huko nje. Watu wanaamka, mtu hataki hata kujua kwamba kuna mtu mimi ananifahamu au kuna mtu atanifahamu. As long as nimebook my job, nimefanya, nimeshoot my job, nimelipwa hela yangu, that all I care about.
Mm.
Lakini hapa mtu atataka sijui kufanya tangazo na mtu fulani au watu fulani ili aonekane, oh, mimi nitaonekana kila mahali Tanzania.
Mm.
Lakini that's not the point. The point ni wewe kufanya kazi na kuwa professional.
Mm.
Vitu ambacho kinatukwamisha hapa Tanzania tusiheshimike, hakuna professionalism.
Mm.
Na pia nadhani kwa wale ambao labda tumetoka huko nje, bado we are not really spending much energy kunyanyua hii industry. Yani tukishatoka labda tunasahau where we are coming from. I don't know, haturudi nyuma na kusema okay, lebu tuihangaikie sanaa yetu ya mitindo. Mimi naona wanamuziki sijui ni wanaendelea sana, lakini mitindo it's still so behind, wakati tuna watu wanatuwakilisha, tuna Harriet Paul, tuna Flaviana, tuna Milen, like we should have been somewhere.
Yeah. Mm. Mm. Tuna Miriam Odemba.
So you understand?
Miriam Odemba.
So ni vitu ambavyo nadhani, I don't know, naona hatujawekea ule seriousness.
Mm.
Nobody really take the whole thing seriously.
Sasa tuongelee experience yako ya mara ya kwanza kutoka Tanzania kwenda South Africa ilikuwaje?
Yeah. Well, it was hard. Yani unajua ni kama unatoka mahali una hii idea kwamba okay, mimi nikienda kule ni kutakuwa hivi na hivi na hivi, alafu ukifika kule unakuta it's a different story.
Mm.
Maisha ni tofauti kwanza kwa sababu sikuwa na ndugu, sikuwa na mtu ambaye namfahamu. Nakumbuka mtu ambaye nilikuwa namfahamu Ali Harry Dax at the time.
Ah, Dax.
Ndo mtu ambaye hata nimwambia, okay, could you please maybe get me at the airport, yani unionyeshe around, nipeleke kwenye agency and things like that.
Mm.
But after akisha kuonyesha and everything, huwezi kurely on kwamba oh, mimi nitakuwa na, you understand?
Nitamtengeneza kila kitu.
So you have to kuwa by yourself na kuanza ku understand everything by yourself. Na experience ilikuwa ngumu kwa sababu mimi nimetoka huku Tanzania, nilikuwa Tanzania top model.
Mm.
So kichwani kwangu nilikuwa na kichwa kikubwa, like nimeenda kule I'm thinking I'm Tanzania top model, so like nimefika pale na ukubwa fulani hivi ambapo nilikuwa mdogo kama Piriton, kwa sababu well, yeah, unafika unahisi kwamba you are all that,
Mm.
And then you're not.
lakini unafika you walk in a room and you're like,
Hello? Who are you?
Mm.
really, you understand? Nobody first knows you. Alafu hata ukiwaambia you are Tanzania top model, wanakuambia okay, so
Ah.
So, seriously?
you understand?
Mm.
Unlike huku ukiwa Tanzania top model labda ndo utapata sijui mashavu mashavu kwa sababu si ndo Tanzania top model bwana.
Mm.
Lakini kule it doesn't matter who are you, where you come from. You need to bring something to the table. Na mimi at the time sikuwa na confidence yayo kwa sababu as I told you nilikuwa najaribu jaribu tu.
Mm.
Kwa hata wakati nimeenda kule it was more about trying, na nimefika sikuwa na ile courage bado ya kukaa mbele ya kamera, sikuwa na courage ya kusimama na kujielezea mimi. I didn't know myself that much, yani everything was just still trying, trying. So hiyo ndio ilinipa ugumu sana kwa sababu unafika kuna watu they've been doing modeling maybe since 15. Mimi nimeanza hiyo modeling at 21, you understand?
Juzi tu.
So hata experience, unaingia kwenye room unaambiwa ujitambulishe, unaanza kuchanganya vitu. Yani kwa sababu most times ukiingia unaambiwa say your name, age and agency. Sasa ukifika pale, kwa sababu kitu ambacho hujazoea, utaanza kuelezea sijui my name is this, I come from Umuulize, sema jina lako, agency gani uko nao na umri wako, hataki hata kujua ulikotoka.
Msiungana na Mm.
You understand? So vitu kama hivyo you have to learn in the process, and ni vitu ambavyo vilinivuruga sana na vinakufanya ukose kazi, kwa sababu mimi nikishakwambia na directors most times wana pay attention pale ukishaambiwa say your name, age and agency, alafu ukasema vitu vingine, wanajua kwamba you don't follow directions. First thing first. So why would I choose you for my job wakati tangazo utaambiwa jump, wewe unaweza ukatembea? So they don't want that complication. So hiyo ilinipa ugumu sana kwenye kupata kazi, and ikanichukua muda sana kujifunza kwamba okay, kwanza inabidi ni pay attention, alafu nikiingia in a room I need to be confident. Alafu kuna insecurities nyingi at the time. Mimi nilikuwa I had meno yangu, nimekulia Arusha, kwa hiyo meno yangu yalikuwa kama yanananilia hapa, kwa hata kucheka nakumbuka the first few months nilikuwa I was fine, siku notice kwa sababu my whole life I've been like that.
Eh.
Lakini over time, yani hata director kwanza kutuma kwenye my agency, "We like this girl, she has the best smile, but how do we edit those teeth on a video?
Mm.
At least kwenye picha tunaweza tukafanya chochote, lakini kwenye video how do we do that?"
Ndo.
So at the end of the day now unaanza ku realize other insecurities ambayo your
Ah.
Changamoto.
whole life you've been fine with them.
Oh, you never yeah.
You understand? And now una realize kwamba okay, so this is a problem too. So this and ni ngumu sana ku get past that place ambayo unahisi you're not enough.
Mm.
Ukiingia in a room you see people who are more beautiful than you, alafu ujiambie kila siku kwamba you know what, I'm okay, I can do this, I can do this. So it was like a place ambayo kila siku unajiambia.